Viongozi wetu wa dini wanapanda hapa jukwani ili waungane na mkuu wa mkoa kuyapokea maandamano. Jumuiya ya Hoja Ishnasir Tanzania na ujumbe pale, sogea nisome mibango pale.
Sasa tamko la kamati ya amani ni hili. Kwanza kabisa, kila mmoja wetu asimkaribishe, kama alivyosema shehe wa mkoa, huyo shetani katika mazingira yetu. Kila mmoja apige vita tabia hiyo usiku na mchana, kwa siri na kwa wazi, ili tusiingie katika janga hilo. Lakini tumuunge pia mkono Rais Museveni ambaye amehakikisha hiyo tabia haikubali katika nchi yake, ila sisi kwa namna tofauti, kadri Mungu atakavyotuwezesha kama tulivyofanya leo. Afrika tuungane, tukatae chukizo hili mbele za Mungu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndugu zangu, Wachina pia wanasema ni kazi bure kulaani giza, lakini kila mmoja akiwasha mshumaa, tukiwasha mshumaa mkoa wa Arusha, tukiwasha mshumaa Tanzania, giza litakimbia, nuru itabaki.
Wito wetu sasa, tunaomba bunge nalo lipige kelele. Tunaomba bunge waseme neno katika habari hii. Naona saa imefika bunge la Tanzania litoe tamko, litoe utungaji wa sheria katika jambo hili, ili tuone kwamba tunafika mwisho wa mjadala huu. Leo Arusha tumefanya maandamano, kesho mkoa mwingine watafanya maandamano, kesho kutwa mkoa mwingine watafanya maandamano, tutabaki tunavuta kamba ndefu. Lakini sasa ifike mahali tamko litoke, bunge lizungumze, rais wetu apate nafasi atoe tamko, ili tuone kwamba mjadala huu tunaufikia mwisho, wa kuona kwamba hatuvuti muda mrefu, wakati hao mashoga bado wanaendelea kuwa katikati yetu, usagaji bado unaendelea kuwa katikati yetu. Ifike mahali tamko litoke sasa kutoka serikali kwamba mwelekeo ni huu.
Sisi kama serikali tuwaahidi pale ambapo madhehebu yetu kama ambavyo mwongozo wetu ulivyo, na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ni uthibitisho. Sisi nchi yetu tokea waanzilishi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Karume, madhehebu yetu yamekuwa muhimili wa usalama na utulivu na amani ya nchi yetu, na hilo liko wazi. Kwa hiyo kama serikali hakuna siku hili tutaliacha. Na mimi nawaomba pale ambapo mnadhani inabidi tushirikishane kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu kwa dhana yoyote ile, tafadhali tusisite kushirikishana.
Miongoni mwa mambo ambayo yanataka kuutia msukosuko dini ni hili jambo la ndoa za jinsia moja, kulawiti, usagaji. Jambo hili lisiposimamiwa kwa misingi ya kulikemea na kulikataa, kama hivi tulivyoanza katika nchi yetu ya Tanzania, tutaharibikiwa kama Watanzania wote.
Kwa pamoja tunatoa kauli nzito ya kukemea ushoga, na nikisema ushoga basi wote tuseme hatutaki ushoga, ushoga, ndoa za jinsia moja, ulawiti, ubakaji, unyanyasaji.
Ninaomba kabisa Kila mmoja kwa jinsi ambavyo tumesikia yote, tunaomba serikali ifanye eneo lake, tunaomba dini zikafanye, zikaingie kazini, zifanye eneo lao, mila zikafanye eneo lao, familia zikafanye eneo lao, mtu binafsi binafsi ukafanye eneo lako, waombaji wafanye eneo lao.